Ujambo Mtanzania mwenzangu popote pale ulipo, karibu kwenye kurasa za magazeti hii leo ili tuangazie vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti. Jina langu ni Billy Daima, utakuwa nami kwenye kurasa za magazeti na hii ni Mandai Online TV. Karibu nami bila kupoteza wakati nianze kwa kulisoma gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele hii leo limeandikwa uchaguzi wa ingiza vigogo hawa vitani. Ni vigogo wapi hao? Katika gazeti hili utawafahamu, lakini lenyewe linaandika kila upande wapambana kusaka uongozi ndani ya chama, kanda moto za tajwa, wenyewe wafunguka, huku wasomi wakitoa angalizo. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa ule wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia ipo habari inaeleza sitamani yaliyotokea uchaguzi 2019 2020 yajirudie. Ni kauli ya kwake nani hiyo? Ukurasa ni ule wa pili wa gazeti hili, utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini tahasusi mpya katikati ya matumaini changamoto. Ni taasisi gani hiyo? Katika gazeti hili utaifahamu. Lakini baba aua mtoto wa kambo na amfukia kwenye shimo la takataka. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa ule wa 19 wa gazeti hili la Mwananchi. Makonda atua na makali Arusha, aonya watendaji wazembe na wavivu. Katika gazeti hili utafahamu habari hiyo, ukurasa ni ule wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Nami ni liache gazeti la Mwananchi na kulisoma gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe leo limeandikwa Samia ang'arisha Tanzania Afrika. Ang'arisha kwa lipi? Kwa muktasari linasema miaka mitatu ya uongozi wake amewezesha kuwa miongoni mwa nchi zenye barabara bora Afrika na sehemu kubwa zinapitika majira yote. Ukurasa wa 4 utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi katika gazeti hili la Majira. Ipo habari pia inaeleza serikali kufungua ofisi za forodha Nyamisati. Ukurasa ni ule wa 15 wa gazeti hili utafahamu habari hiyo. Wananchi Kipunguni da kulipwa fidia. Wananchi wa Kipunguni da kulipwa fidia ni habari ambayo inapatikana ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Ipo habari pia imeandikwa wazazi na usingizi mnono baada ya Samia kuwafuta aibu shuleni. Wazazi na usingizi mnono. Na ipo habari imeandikwa watu 90 wafa maji Msumbiji, na ni habari ambayo inapatikana ukurasa ule wa 19 wa gazeti wa Tanzania. Fanyeni kazi kumuenzi Sokoine, lakini EPZA na FSD Afrika zaingia makubaliano. Katika gazeti hili habari hizo na nyingi kwa kina utazipata. Nami nikiliacha gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, nilisome gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe leo limeandikwa Makonda aanza na maagizo 6. Ni yepi hayo? Ukurasa ni ule wa pili, utafahamu maagizo hayo. Lakini magari 100 yampokea akijivunia alikotoka, ameacha rekodi. Ni gazeti hili la Nipashe, habari hiyo nayo imeandikwa kwa kina zaidi. Lakini ACT yataka Majaliwa akaone uhalisia Rufiji. ACT ataka Majaliwa akaone uhalisia Rufiji. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa ule wa 19 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini wabunge walia sheria kikokotoo ifumuliwe tena.
Gazeti hili utafahamu habari hizo kwa kina zaidi, lakini pia zipo habari za michezo ambazo tutazisoma hapo baadaye. Nikiliacha gazeti la Nipashe, nilisome gazeti la Mwanahabari ambalo leo limeandikwa Majaliwa achagiza umuhimu wa muungano, ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti hili. Lakini RC Makonda anza kutimua vumbi Arusha, atoa miezi 3 kumalizwa migogoro ya ardhi, ni ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili utafahamu habari hiyo. Lakini Biteko asisitiza sekta ya kilimo iwe kimbilio. Daktari Biteko asisitiza sekta ya kilimo iwe kimbilio. Lakini pia Bashungwa aagiza kuondolewa wataalam ujenzi barabara ya Kibaoni Mlele. Ukurasa ni ule wa 7 wa gazeti hili utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Nikiliacha gazeti la Mwanahabari, some gazeti la Zanzibar Leo ambalo lenyewe limeandikwa Daktari Mwinyi atoa shukurani za familia. Daktari Mwinyi atoa shukurani za familia, ni katika gazeti hili, habari hiyo utaifahamu kwa kina zaidi. Lakini pia Dr. Mwinyi afanya uteuzi, amemteua nani? Katika gazeti hili utafahamu. Hakuna maendeleo mazungumzo ya Cairo ya usitishaji vita huko Hamas. Katika gazeti hili utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini Profesa Misango afafanua ongezeko la riba BOT. Na hivyo ndivyo ambavyo nahitimisha kurasa za magazeti hii leo Jumanne ya Aprili 9, 2024. Jina langu ni Billy Daima.